E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na of course vinazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa. Na leo tuko na moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka Tanzania amekuwa ni moja ya msanii ambaye anazidi ku make hit day and day, yani kama anazidi kutengeneza magoma ambayo yanafanya vizuri sana kila siku, kutokana na vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen hivi karibuni baada ya kuweza kuonekana kwamba hajaweza kuperform kwenye moja kati ya platform ya show kubwa sana ambayo of course ingeweza kufanya East Africa kuweza kutetemeka katika level ya hali ya juu sana, ambayo hii ilienda kufanywa kipande cha Nairobi pale, na of course iliweza kuandaliwa na Furaha City ambayo of course ilikuwa inafanyika siku ya tarehe 7, na Diamond Platnumz alitegemewa kuweza kuperform na aliweza kufika Nairobi, lakini kutokana na sintofahamu ambazo ziliweza kutokea hakuweza kuperform. Of course iliweza ku rise up maneno mengi sana kwa mashabiki, lakini pia na watu wengi na wadau wengi wa muziki waliweza kucomment katika namna tofauti tofauti kutokana na scenario hii ambayo imeweza kuibuka na imeweza kuchukua nafasi kubwa sana nchini Kenya, lakini pia hapa Tanzania na baadhi ya nchi za karibuni hapa. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuja kuwastua watu wengi sana kuweza kujiuliza kwamba changamoto ni ipi ambayo iliweza kufanya hata Diamond Platnumz bwana kushindwa kuperform katika siku hiyo na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu za Diamond Platnumz bwana za kuweza kudai kwamba msanii Willy Paul ambaye of course alikuwa ni moja kati ya A-list ambao wataweza kuperform katika Furaha City, alitaka kupata interest zake katika level ya hali juu kuto kulingana na kwa kuto kuzingatia ratiba ambavyo ilivyo, ni kwamba alitaka kujichukulia yeye ni mkubwa zaidi kuliko Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na hapo ndipo ambapo sitofahamu zimeweza kwenda. Lakini jambo jipya ambalo limeweza kuibuka bwana usiku wa siku ya leo, of course masaa machache yaliyopita Diamond Platnumz ameweza kutease out ujio wa ngoma yake mpya ambayo of course anakwenda kuiachia hivi recently ndani ya usiku. Alikuwa anadai usiku huu kuna chupa ambayo inaenda kuachiwa ambayo of course amedai kwamba ameweza kuandika katika kipande cha Insta story pale kwamba new song tonight, afakaweka baadhi ya emoji pale kama emoji ya moto na vitu kama hivyo, hiyo ikidhihirisha kwamba kuna chupa jipya ambalo of course anakwenda kuliachia ambalo hili bwana litaenda kufunika kwelikweli. So watu wengi bwana wanaamka wakiwa na hype ya kutaka kujua kwamba ni goma gani ambalo of course limeweza kuachiwa ambalo hili bwana Simba anaweza kuhakikisha kwamba watu wanapata ladha kitofauti wanapoenda kufunga mwaka. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo sana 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 katika mitandao ya kijamii na wengi wanasubiria kwa hamu kutaka kujua ni aina ya ngoma gani ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiachia ambayo of course itaweza kuwa na sound ya aina gani ambayo of course inaweza ikaendeleza pale ambapo Komasava imeweza kuishia, ili tuendelee ku excel katika muziki na kuweza kufika katika level ya hali ya juu, ili mwakani bwana tuweze kufanikiwa kuweza kuchukua tuzo kubwa kama vile Grammy, BET, lakini pia MTV, EMA Awards, Matrace Awards, ambayo haya yote bwana yatazidi kukuza profile za wasanii wetu. So new banger kwa Diamond Platnumz ameweza kulitease out kwamba anaenda kuliachia this night, na of course itakuwa ni moja kati ya goma ambalo ni la hatari kweli kweli na ambalo litaweza kufanya vizuri sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho.